Thank you, chairman. Mi yangu ni machache tu. Nataka kusema hivi, sisi kama wana ODM, that is Orange Democratic Movement, tuko ndani ya broad based na ODM haina kitu inaitwa mgawanyiko wala mchanganyiko. Tuko ndani ya broad based, tuko under ODM, under the directive of Dr. Oburu Odinga. Hapa Pwani tunasikiza tu watu wawili watatupa directive. Number one, His Excellency Ali Hassan Joho. Number two, Deputy Party Leader His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir EGH. Sisi kama wanachungwa tumesema hivi, na hata DPL Abdulswamad alituambia in 2027 ODM will either be the government or will form part of the government. Sisi sahii hatuko kwa maandamano tena. Kama ni high cost of living haijaanza leo, ilianza even in the past regimes. In fact, Daktari William Ruto ndo sahii amekuja kubadilisha hii nchi. Kila system, kila mahali anajaribu kurekebisha. Sisi Wakenya tunawasihi mutembee, muone vile nchi inajengwa. Saa hii ukitaka kuingia Nairobi ni 5.5 hours. Kitambo ulikuwa kutoka ferry kuingia pale SGR unatumia karibu 400. Sasa hii unapanda tu tuktuk 30 bob, unaingia pale railways unaingia 50 bob mpaka SGR. Ni maendeleo, si maendeleo? Ni maendeleo. Sisi tunataka ni maendeleo gani tunataka kama Wakenya? Number one, what you need is just good standard of living, infrastructure development. Hiyo ndo kitu tunafaitia. Ukiangalia saa hii Mombasa, His Excellency the Governor anajaribu. Mombasa is becoming clean. Tuko na 17 billion waste management project ameanza saa hii, phase 1 inaendelea. Juzi vijana wameajiriwa, vijana 500 wanasafisha mji. Tumeona matuktuks, eh? Tumeona yale malori ya kubeba taka zile zina compress taka. Ni maendeleo gani tunataka? Devolution is working. So sisi kama Wakenya tunasema hivi, tupatie His Excellency the President William Samoei Ruto CGH muda wa kufanya kazi. Number two, hapa Mombasa tupatie His Excellency the Governor Abdulswamad Sharif Nassir EGH time afanye kazi. Nchi mpaka ibadilike. Hii Kenya in the next 10 years mpaka ikuwe Singapore. Wewe angalia saa hii ukitembea Kizingo, magorofa yanajengwa, majengo ni magorofa kila mahali Nyali. Ni Kenya gani unataka ijengwe? Inamaanisha investors have started believing in this government. That is the reason why saa hii kila mahali hata Mombasa kwajengwa. Eh? Saa hii kuna project ya soko inakuja. Project ya soko inakuja. Likoni kutajengwa soko. Changamwe soko inaenda kujengwa. Sega soko inaenda kujengwa. Pesa ishawekwa chini. Zingine kama Changamwe 70 million, Chaani 70 million, Sega around 600 million, majengo nini Likoni almost 600 million. Ni kazi inafanywa ama haifanyi? Sisi twasema kama Wakenya hapa Mombasa tuko under the leadership of Ali Hassan Joho and His Excellency the Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Kazi mpaka ifanywe, na sisi tunasema two term bila upingamizi. Thank you.